Clouds ambao mlikuwa mnahusika sana kwenye masuala ya uandaji wa tuzo, bado watu wananchi wanamisi uwepo wa tuzo za nchi yetu na wasanii wenyewe wanatamani uwepo tuzo. Unatamani nawe kuona tuzo zinarejea na zirejea katika ubora mkubwa sana kama zilivyokuwa tuzo za wenzetu?
Yaani ni muhimu sana kuwa na tuzo, ni muhimu sana kwa sababu ya kwanza unawatambua wasanii kwa kazi nzuri walizozifanya. Umeona eh? Na kuwatunuku, kuambia bana hichi ulichokifanya kilikuwa kizuri na kikubwa. Ile inampa msanii ari ya kuja kufanya vizuri tena siku zijazo, na inampa msanii mwingine ambaye hakupokea tuzo namna ya kujiuliza kwamba na mimi ngoja nifanye jambo zuri ili nifikie kutambulika kama hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa nazo tuzo. Lakini then again, hata ukiwauliza waandaaji wa zile tuzo wenyewe wanakwambia ilikuwa ni gharama kubwa sana ambazo waliona kama labda kwa wakati huo hawataweza kuziputi. Kama itawezekana kurudishwa zile tuzo, kwa kweli itakuwa ni jambo kubwa na ni zuri kwa sababu inavutia watu wengi sana.
Sawa. Turudi kwenye mziki. Zamani kwa na makundi mengi kama walikuwa TMK, East Coast na
So sorry, hapa hapa kwenye tuzo naomba nikurudishe nyuma. Tuzo zilikuwepo, lakini pia nowadays ndio kumekuwa kuna story nyingi kwamba pia back in the days watu walianza kununua tuzo hapa nyumbani. Hizo ni story ambazo sina uhakika nazo, lakini watu wanazisema na mashabiki wanazisema. Kwa uzoefu ambao unazo, hizi story ulianza kuzisikia toka zamani au ni kwamba tu nowadays haya mabifu ya wasanii yanafanya kuhisi kwamba tuzo zinanunuliwa?
Sina hakika kusema ukweli kama kuna msanii amewahi kununua tuzo, hiyo sina uhakika. Japokuwa inawezekana sio kitu chepesi sana. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wana nguvu au wana ushawishi mkubwa wa kushawishi watu wawachague wao. Hata kama inawezekana kazi yake ya safari hiyo haikuwa kubwa kama ya mwingine, lakini yeye kwa jina lake na ukubwa wake anaweza kushawishi akapata tuzo, ijapokuwa mwingine amefanya vizuri zaidi. Sasa hayo ni mambo ambayo huwezi kucontrol. Lakini kiukweli mimi sijawahi kusikia kama kuna mtu kanunua tuzo au ninachojua ni kwamba watu wanajua kufanya kampeni ya kushawishi ya kutosha mpaka watu wamchague yeye.
Sawa. Sasa nowadays sawa kunayo, lakini hizi story ambazo tunazo, of course muziki umekuwa mkubwa. Kuna labda wa South Africa wako Bongo, kuna Nigeria wako Bongo. Wanavyosikia story kama hizo, Tanzania wanadai kwamba watu wananunua tuzo siku na hivi na hivi. Zinaleta heshima, zinashusha heshima gani kwetu sisi? Hata wale wenye tuzo wakizisikia ni kwamba ina faida kweli, si kulalamika, kwa sababu story hizo mpaka Nigeria kuna baadhi ya watu zimewafikia. Ni aibu kwenye muziki wetu au unaonaje mheshimiwa?
ile nyingine
Sasa kama ikithibitika, kusema ni jambo moja, kuthibitisha ni jambo tofauti. Kama ikithibitika kabisa kwa ushahidi, na anayesema kwamba fulani amenunua tuzo akatoa ushahidi, ni mbaya, ni mbaya sana, inaleta sura mbaya sana kwenye tasnia ya muziki. Lakini kama tunasema tu alafu hatutoe aina yote ya ushahidi, bado itabakia kuwa ni maneno tu, na sidhani kama italeta madhara yote.
Sawa. Kumekuwa pia na malalamiko mengi sana nowadays kwa wasanii. Haya mabifu yanafanyana wasanii kutiliana siri za ndani. Ulikuwa kama the legend. Sitaki kuingia katika, nasema kumekuwa kuna hii staili ya muziki ya watu kutupiana maneno. Umekuwa manager, umeweza kusupport wasanii kwa muda mrefu sana. Inakuchukiza kiasi gani kama baba wa wasanii ambao pengine wanaanza muziki umewaona back in the days kutupiana maneno kama legend, unashauri nini? And of course una msanii.
Yaani sijakuelewa swali lako vizuri.
Okay, kumekuwa na hii style mpya wasanii kutupiana maneno, na tunafahamu kwamba una mtoto msanii na maneno yamekuwa mengi sana, wasanii kutupiana maneno. Inakupendeza kuona wasanii mabifu kutupiana maneno kama hivi? And of course Gangama ni baba msanii pia.
Kwangu mimi kusema ukweli, sivutiwi sana na wasanii kuanza kugombana. Mimi binafsi sio kitu ninachokifurahia. Binadamu kugombana kupo, lakini haipendezi kugombana hadharani. Saa nyingine yani sivutiwi, sioni kama ni kitu ambacho kinajenga mziki. Sana sana kinabomoa na kinafarakanisha mashabiki. Unaona eh? Kwa hivyo kama ni jambo ambalo basi inabidi litokee, utafanya nini, litatokea. Lakini kama nikisema ni shauri, ni vizuri sana kukwepa swala la kugombana baina ya wasanii. Sio kitu chema sana, hata kiubinadamu sio jambo linalopendeza. Alafu after all sisi Watanzania hatujaumbwa hivyo kugombana.
Sawa. Kuna interview moja ulikuwa umefanyiwa, and of course kwanza hongera kwa babu.
Ulisema kwamba wewe tusitegemee hata siku moja kuona kumtaja boyfriend ama mume wa binti yako, wala kutaja chochote kile kuhusu binti yako, kuhusu familia yake, kwa sababu huenda akaja akakumind kwamba baba, haikuwa wakati sahihi mimi kuzungumza, wewe umezungumza. Kwa nini umekuwa na hii limitation tofauti na mababa wa Kiafrika Afrika tulivyozoea kwamba utake usitake mimi nitazungumza, ni baba yako?
Nafanya hivyo kwa sababu ya kuheshimu faragha ya mtoto. Kwa kuheshimu faragha ya mtoto. Kama yeye mwenyewe hajawa tayari kuliongea kwenye hadhara, sasa mimi ni nani nianze kuongea kwa niaba yake? Itakuwa haipendezi. Ndio maana kitu cha mahusiano kinachomhusu mtoto wangu au mtu mwingine yote ninayefahamiana naye, napendelea zaidi nimpe faragha yake na nimpe uhuru wa yeye mwenyewe kuongelea.
Sawa, una respect kila mtu. Nakumbuka kuna mwaka fulani hivi Diamond alimpa binti yako nafasi and wakati anaanzaanza kwa kipindi kile, and of course ilikuwa ngumu sana msanii kuamini kwa ngoma moja ngoma mbili, ana talent lakini tunataka kuamini kwamba je, anaweza kutoa hit song kila siku, and of course aka prove wrong kwamba yeye ni mkali zaidi, au sio? Alisema kwamba nafanya hivi kulipa fadhila za baba yako kunishika mkono, and baadhi ya watu walikuwa wamesuka kidogo. Msanii kulipa fadhila, kutamka kwamba anataka kukulipa fadhila mbele za watu, kwa kweli kama mkongwe legend, ni jambo la kufurahia mtu kukushukuru mbele za watu.
Kwanza ieleweke kwamba mimi ni mtu ambaye nampenda sana Diamond kwa sababu ya uwezo wa kazi zake, lakini pia katika nyakati ambazo Diamond alikuwa akianza hatua za mwanzoni za mziki, tulikuwa tuna ukaribu kwa sababu na mimi na sehemu yangu kwenye kushiriki kutoa mchango wangu kwa wasanii. Unaona? Kwa hiyo niliona nidhamu yake, na baada ya kuona nidhamu yake ilinipa moyo wa kusema huyu ni mtu wa kumpa nguvu, kwa sababu kwa nidhamu yake anaweza kwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kama wajibu wangu wa kazi kama mtangazaji, wala sikuwa nawaza kwamba ni kitu ambacho yeye anakichukulia ukubwa huo na baadaye atakuja kukiona kama lazima akirudishie fadhila. Mimi sikuwa nawaza hivyo. Mimi nilikuwa nafanya na play my part kama mtangazaji. Yule ni artist na ni artist mzuri, kwa hiyo nilikuwa na mnadi kwa namna ninavyoweza pale ninapokuwa napata nafasi. Sasa yeye mwenyewe kama aliona ni kitu ambacho kinafaa kurudishiwa fadhila, namshukuru kwa hilo, japokuwa mimi nilikuwa nafanya kazi yangu kama mtangazaji.
Sawa. Kwamba lakini kwenye maisha wewe sio mtu ambaye unadai fadhila mpaka mtu atakapojisikia kukupa fadhila.
Kwamba
Kwenye maisha huwa haujawahi kudai fadhila mpaka mtu akiamua kukupa fadhila yake.
na hata pia maandiko ndio yanavyosema, ukifanya kitu kwa ajili ya mwingine fanya kwa moyo, sio kwa sababu ili baadaye urudishiwe shukrani fulani, au sio kwa sababu baadaye upatiwe aina fulani ya malipo. Fanya tu kwa moyo, kwa sababu una nafasi ya kusaidia wakati huo na una uwezo wa kusaidia wakati huo, saidia. Umeona? Angalia leo hii ameenda kuwa artist mkubwa naye anasaidia watu wengine. Je, wakati ule tungemwangusha, pengine leo angekuwa wapi? Asingekuwa hata nafasi ya kuwasaidia wengine, asingekuwa hata nafasi ya kuinadi nchi yetu kama ambavyo anaifanya sasa hivi.
Okay, sawa. Tukizungumzia historia ya Diamond, of course imeanzia mbali. Clouds, nakumbuka mliandaa tamasha kwa ajili ya kumnyanyua Diamond. Of course ilikuwa ni event ya pekee yake Diamond. Nakumbuka Clouds ilikuwa tamasha la kwanza kuinvest kwa msanii kweli kweli kwa kipindi hiki cha miaka karibuni karibuni, bado utandawazi ukitoa na analog ya back in the days. Itosha kusema kwamba ukubwa wa Diamond pia Clouds ina mchango wake mkubwa.
Ukubwa wa Diamond kwanza kabisa ieleweke kwamba ukubwa wa Diamond kwanza kabisa ni kwa sababu ya uwezo wake wa kufanya kazi ya sanaa, uwezo wake. Kama uwezi, hata media ikifanya nini, huwezi kufikia pale alipofikia Diamond. Hata media ifanye nini, ipige nyimbo yako kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, huwezi. Kwa hiyo ukubwa wake yeye ni kutokana na uwezo wake yeye mwenyewe Diamond kwenye sanaa. Pili, ndio inakuja media houses kufanyaje? Kumuonesha kwenye hadhara. Tatu ni mashabiki sasa ndio wanamfanya pia naye awe mkubwa, na mashabiki wanamfanya awe mkubwa kwa sababu wanapenda kazi yake, na wanapenda kazi yake kwa sababu kazi yake ni nzuri. Mimi siku zote naamini ukubwa wa mtu ni kutokana na uwezo wa mtu.
Swali la mwisho kwako. Of course samahani, lakini Unasikiza album, umesikiza ngoma nyingi. Albamu yako bora kwa mwaka huu ni albamu ipi?
Kwa nani?
Albamu yako bora mwaka huu?
Labda nizisikilize vizuri. Labda nizisikilize vizuri. Unajua mimi ni mpenzi wa Bongo Flava na artist wote naona ni kama watoto wangu, siwezi kuchagua. Umeona eh?
Sawa, zamani kulikuwa na wasanii makundi haya yanafanya vizuri sana, East Coast, TMK na Tip Top na makundi mengine. Lakini sasa hivi kumekuwa ni tofauti sana. Makundi mengi yamekuwa wanaonyesha zile chuki binafsi, sio tena chuki za kimziki. Unahisi Bongo Flava wapi inaenda kwa miaka 10 ama 5 ijayo? Manake hali ilivyo sasa hivi si hali nzuri.
Kama unajua wasanii wanapokuwa wanashindana kwa namna ya chuki, mwisho wake sio mzuri. Mwisho wake sio mzuri. Mifano ipo, ni kuangalia tu wasanii wa nyuma ambao waliwahi kushindana kwa namna ya chuki. Mkishindana kwa namna ya burudani, basi yanaishia pazuri, sababu wote mnakuja mnapata. Lakini mkishindana kwa chuki, wote mnakwenda, mmoja ataanguka au wote mnaweza mkaanguka siku za usoni. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kizuri kushindana kwa namna ya chuki. Shindana kimziki.
Sawa, swali la mwisho. Tumekutana baadhi ya wasanii wengi ambao wanalalamika Clouds ni sehemu ambayo watu iliyowakandamiza wao wasifanye vizuri. Kuna wasanii wako mitaani wanaamini imani yao Clouds wao wamesababisha wasifanye vizuri. Kauli hiyo mpaka Boss Ruge pia alishai kuongea kwamba kuna watu wanaamini mimi ndo nashikilia uwezo wao wa kuto kufanya vizuri. Kwako Gadna, unaona wanachokiongea ni sawa kwamba Clouds wamechangia wao kupotea kwenye mziki na si kufanya tena vizuri?
Ndio maana nikasema hivi, uwezo wako ndio unaokupa nafasi wewe uwe mkubwa au usiwe mkubwa. Chombo ni sehemu ya wewe kupitia ili kufikia ule ukubwa au kutokufikia. Kwa hiyo kama Clouds wasema haikufanya hivyo mtu akaanguka, je, mbona kuna redio nyingine pia? Unaona eh? Zipo. Kwa kweli ni uwezo wa mtu binafsi yeye mwenyewe, au inawezekana kuna engo anazikosea, na akikaa chini akatafakari anaweza akapatia kuliko kukaa na kuanza kulaumu mtu fulani. Wanasema usitafute sababu za kulaumu wengine ukajisahau, ukasahau kujilaumu we mwenyewe.